Kwa nini mwanamke unumize kichwa wakati maisha madogo haya? Unajitoa stress kisa mwanamke ambao unajua kabisa demu mwenyewe akupenda, akufikiria na kuchuna tu anakuchukulia poa. Hiyo yote mipango. Wewe mwenyewe ukashangaa kwa nini unasema unaotongoza wote mademu unajua anafanya kazi gani? Yeye anaweza akafika hata mtaani akatulia kwa sababu ameshapitia mahala kibao. Zimeshaingia mazingira karibia 200. Ndipo ameruka wanaume kama 200. Poa tuishi, wewe naishi naye. Aenda kupigwa mzigo safi. Cha kwanza wewe mwenyewe mjomba unaelewa mahusiano ni yausha, sasa hivi mabinti sasa hivi waongo. Binti unaweza kuweka akili yako yote kwake afu dakika za mwisho akabaki anakuumiza.
Pengine ushaikuwa katika mahusiano?
Yeah, mimi kuna mahusiano nishakuwa naye sana tu. Lakini mahusiano
Yalikuwa vipi mwanzo na tungependa kujua yaliisha vipi pia.
mjomba sema kweli hiyo itakuwa story ndefu. Cha kwanza wewe elewa tu kwa mahusiano sasa hivi miausho sana. Mimi ndio maana napenda sasa hivi bora nabaki peke yangu, naenda pale Chambezi na tungunyua tumemalizana.
Tungependa kujua ni sababu zipi ambazo zikawafanya nyie katika mahusiano mkaachana kabisa na mpaka sasa wewe unachukia mahusiano.
Sema kweli mjomba ndo kama hivyo ndugu yangu. Demu unampenda, unamfanyia kila kitu anachokistahili yeye kama yeye, afu dakika mwisho anakuwa anakuchiti, yani anakuwa haendi sawa unavyotaka wewe, ile anataka aende anavyotaka yeye. Kwa hiyo mimi nikaona swala tutakuwa tunaumizana kichwa tu. Sometimes unaweza kumkuta kuna moja mbili tatu namuelekeza anakuwa mkali. Kwa hiyo unaweza kushangaa moyo pale, si unajua moyo unaelewa moyo unapokuwa unampenda mtu afu unakuwa unashindwa kujizuia. Kwa hiyo dakika za mwisho anabaki anakuumiza tu mjomba wangu.
Na ushaigundua hizo anakuchiti au kuna mtu ambaye anamapproach mtu wako wa karibu?
Yeah, alikuwa ananichiti. Mimi mwenyewe naelewa kabisa alikuwa ananichiti. Anaweza ukashangaa umetoka naye. Au sio? Kuna ile kumpenda mwanamke mpaka unashindwa kumwambia. Yaani cha kwanza unaweza kumpenda demu afu anamuogopa sasa. Yaani dakika za mwisho alikuwa anaogopa afu mwenyewe anakuwa anaelewa, akiwa anaelewa kuwa wewe huyu mwamba ananipenda kwa nifanye vitu tofauti ninavyotegemea yeye. Si unajua? Kwa hiyo anaweza akanichukua mimi akampeleka naye labda naye sehemu tofauti ya kutumia, akaniletea zawadi, akawa anaongea na mabwana wengine. Kwa hiyo sometimes mwenyewe inakuwa inaniumiza.
Kwa hiyo ina maana toka kukutana naye uje kumwambia baba ukamtamkia kwamba unampenda kimahusiano.
So swala la kumpenda kuna mpaka demu unatoka naye sehemu, maana yake unamuelewa ni kifupi. Cha pili sio kama demu anakuwa haelewi. Anajua kabisa mchizi mimi nafanyaje, ananielewa moja mbili tatu, sema anaamua kufanya makusudi kwa sababu mchizi afanyaje? Haya nipende mwenyewe mjomba, unaelewa wanawake alivyo.
Pengine kwa upande wake ilikuwa ni ngumu sana kwa kuingia wewe kimahusiano, pengine anaogopa ataonekana ni mtu ambaye hajatulia hivi na vile. Kwa hiyo labda alikuwa anasubiri neno moja tu kutoka kwako ili kuonyesha anakupenda, na pengine hata mambo alikuwa anafanya nia yake kubwa ni kwamba pengine wewe hizo hisia zako unaweza kumwambia ili kuepusha mengine ambayo yanaendelea.
Mjomba, hiyo swala gumu sana. Maana mwanamke hawezi akakupima akakupenda afu wastahili kama zile. Hivi kimfano tuchukue ni wewe sasa. Mimi ndo mwanamke afu wewe ndo mwanaume. Mimi nakufanyia na kuchitia mbele ya mshikaji wako. Wewe utajifikiriaje hata kama unanipima, hata kama nakupima kwa staili hiyo?
Kwa hiyo ina maana ilikuwa ni kwa mshikaji wako kabisa.
Yaani mchizi wangu anachiti naye. Sasa mimi ningefanyaje hata kama ni wewe?
Na pengine ushachukua muda labda ukazungumza naye wewe demu wako na kumwelekeza hali halisi, pengine acha mambo sio mazuri au vipi.
Mjomba, sema kweli mwanamke, ndio sijui nikwambie vipi. Maana mimi naona kwa sababu kazi yake yuko anafanya cha kwanza. Kazi yake sometimes sijajua sasa kwa anatoka vipi. Maana ukimpigia simu yuko busy busy tu, unajua. Ukimpigia hivi then yuko busy busy. Kwa sometimes unakuwa unakosa hata furaha ya kusema labda ngoja nikae naye siku fulani niongee naye, nipige naye story mbili tatu, kusudi na mimi nijue na mtu fulani, unajua. Lakini inakuwa inashindwa kwa, yani inashindikana.
Na pengine tungependa kujua ni sababu zipi ambazo wewe uligundua kwamba demu wako anatoka na rafiki yako.
Kwa sababu unajua kuna vile vipengele mwenyewe ukikaa unafikiria. Alafu ukiwa unakaa na yule mshikaji wako unaona pia unakuwa unafikiria, si unajua? Kwa hiyo kuna sometimes mbili tatu mwenyewe ukiwa unaangalia mwenyewe unaelewa. Sio rafiki yangu sometimes nikienda kwenu kupiga naye story, alinipigia story za yeye dem, dakika za mwisho mimi nishai kuwakuta. Sasa kuwakuta kuna mazingira kama yale pale nikashindwa kuzungumza, ila nikabidi nipite kushoto.
Pengine mazingira yapi? Yalikuwa ni mazingira ya kazini au ni mazingira ya nyumbani?
Tofauti kabisa na mazingira ya kazini tu, mazingira yani kuna sehemu ambayo mwenyewe unaweza kumkuta kakaa naye, si unajua umekaa yani mazingira fulani ambayo unajua kabisa mpaka na shemeji, anakaa na shemeji anapiga story kama shemeji, lakini kuna mtu unaweza kusema anapiga naye yule miausho anachukua mizigo yangu kabisa. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa ndugu yangu.
Na pengine ulikuta katika mkao gani? Maana pale labda mtu anaweza kusema nimemfumania, aidha amekumbatiana au ana kiss au anafanya mambo ambayo hayako na nini.
Oa mkaa kupigana mate sio poa, wanapigana mate. Hasa unadhani mkaa mzuri ndugu yangu?
Watu wanapigana mate mate kabisa, mwenyewe sijui kupata mate, afu nasema mkao gani mjomba? Mjomba siani ni bora ende Chambezi pale kapiga mzigo safi tu, maisha yanaendelea. Au unasemaje askari wangu?
Na pengine wao walikuwa wamekuona kwamba wewe umewashtukia wakiwa wanafanya hizo naniliu waipiga denda au ilikuwa vipi?
Oh mjomba, mimi nimemuona yule demu naye mwenyewe kaniangalia. Sema mchizi mwenyewe na hivyo kama imwenamisha mazingira fulani kama kana mchizi yeye kaniona. Mimi demu kaniona, afu dakika za mwisho baridi tu kama hivyo nilivyokuelekeza. Unaweza ukatoka naye afu akakuletea dharau tu.
Na kwa upande wa huyo demu wako sasa, baada ya hayo yote kupita, je, alifuata labda kusema akuombe msamaha kutokana na ile situation ambayo umekutana nayo pale ya kucheat?
Ah babu, kwanza kwamba msamaha shughuli yule. Na mimi sikufunga, na mimi nikafunga kama sielewi kitu chochote. Ah, kadi siku zinavyoenda nikaona demu akawa anafanya tofauti na vitu ambavyo navitaka mimi. Nikabidi tu nivumilie ile sikunywa sumu. Maana kuna mchizi kanywa sumu hapa kisa mapenzi. Mimi sikunywa sumu, nichukulia kama kidonda mwana najikua, navumilia, masuala yanaisha.
Na pengine ulikuwa unaishi naye getoni kwako au ni ile tu mnatembeana hapa na pale?
Sometimes alikuwa anakuja ghetto, sometimes alikuwa anaenda kwa, yani kifupi, yani alikuwa yuko kwenye mwafaka, yani kifupi alikuwa akai kwangu, alikuwa kama bado kama demu, ila kwa mazingira fulani ambayo tunamaliza akukaa ghetto, lakini ndio ikawa hivyo.
Na baada ya hapo hakubahatika kupata mahusiano mengine?
Ah, sema kweli mwanangu, mimi niko kwenye mahusiano mengine, lakini mapenzi mimi siamini. Ndio kutongoza ukiniita ujinga, napiga pembeni, naenda kununua pale wanawake kibao. 5,000 unapiga mzigo safi, kila mtu anajua yake. Ndio maisha unayochagua sasa hivi. Hakuna mademu sasa hivi. Mademu ya usho.
Na pengine maisha unadhani wewe yatakuchukua kwa muda gani hasa kuishi maisha ya kwenda kununua wanawake ambao wanajiuza?
Ah, mjomba, sema kweli ya maisha yanachukua muda gani? Kwa sababu unapiga unakaa mwezi, mwaka, miezi miwili, mitatu, minne, mitano, unaenda kushtua tena. So unajua ndio inavyokuwa yani. Lakini sometimes sio kwamba mimi sina demu. Mimi na demu. Na demu, lakini mademu ya usho. Yaani mademu sky unafikiria unaumiza kichwa kisa mwanamke, mtazinguana tu ndugu yangu. Mimi siwafagili wanawake. Wanawake ni ya usho ni. So unajua wewe mwenyewe unaelewa. Yaani ukiwa na demu lakini yeye ni mchukue mtu wa kawaida. Maana demu ukimuonyesha kwamba unampenda unamjali anakuletea dharau.
Pengine ushaitamani kuja kuwa na maisha yako pale baadaye, iza ya ndoa na watoto na vitu vingine kama hivyo?
Yeah. Hilo swala gumu kwa sababu mimi bado kijana natafuta. Ukiniambia maswala hayo bado utakuwa unaniharibia mipango yangu.
Lakini ushai kufikiria kuja kuwa na mke na watoto?
Hilo swala mbele ndio nitafikiria, lakini sio kwa umri wangu kama huu. Mimi umri wangu sasa hivi ni kutafuta pesa, nitengeneze maisha yangu mbele. Yaani leo tuzungumzia kutengeneza maisha yangu mbele yani.
Kwa upande wa mtoto, maana umesema swala la kiume, okay. Kwa upande wa mtoto, hujawahi kuwa na mtoto? Maana sasa hivi tunaona vijana wengi na wenyewe wanakuwa hata kama hajaoa ana mtoto. Kwa upande wako?
Kuwa na mtoto ni maamuzi ya mtu, hata mwenyewe unaweza nishangaa mwenyewe kijana ukawa na mtoto, maamuzi ya mtu tu. Kwa hiyo kuwa na mtoto mimi swala la kawaida, sijajua sasa kiufupi kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi mimi sina mtoto yani.
Na vipi kama ikitokea bahati mbaya umekuja kuzaa na wanawake ambao wanajiuza, ambao unazungumzia kwamba mwezi unakaa unaenda hivyo,
Hapo mjomba, kuzaa mwanamke anaojiuza mjomba. Kwanza mimi nakuwa permanent, si na demu wangu permanent pale, nikifika napiga mzigo safi na kuwa mwepesi yani. Kifupi hapo sina demu wote, sipigi wote. Permanent safi, naruka safi.
ndio huyo sasa ambao unamwamini kwamba ni permanent, ni mtu ambaye unaona sio wa kurukaruka, ni special for you. Vipi kama amedaka mimba afu ni mtu ambaye anajiuza, utaikubali hiyo mimba au kuna vipi kitaendelea hapo katikati
Ah, hapo bwana ni mipango ya Mungu kwa sababu wanawake wanakutana na watu tofauti, alafu wanajizuia yani kichizi yani wanavyojizuia sasa sijajua. Sababu kama ni mpango wa Mungu fresh tu, si unajua? Kama ni mpango wa Mungu fresh, mimi naruka naye tu.
na unaishi naye?
Baridi tu mimi naishi naye. Kama imekuwa hivyo poa tu mimi naishi naye, sasa utafanyaje kama kakuelekeza bwana mimba ni ya kwako, endapo ameruka naume kama 200, poa tuishi, mimi naishi naye.
Pengine nadhani itakuwa rahisi kwako, maana before umesema kwamba ulikuwa na demu ambaye hivyo ulimwamini, ulimpenda, lakini akakuyeyusha. Vipi kwa upande wa hao sasa ambao walikuwa wanafanya hizo biashara ya kuuza mili yao?
Au mjomba sikufichi au yani bora uchukue mara kama yule pale kashapitia mambo kibao. Yule anaweza akafika hata mtaani akatulia kwa sababu ameshapitia mahali kibao, zimeshaingia mazingira karibia 200 pale. Kwa hiyo kashapitia masuala kibao tofauti na demu wanaochipukia wanachuo. Wale wanachuo bado wanakuwa wanachipukia. Maana unaweza kusema wanachuo na mabwana kama watano. Mmoja kuchuna, si unajua? Mmoja mwingine unaweza ukashangaa na kwa mademu, mwingine anachukuliwa huyu, huyu anajua kutoka, huyu akufanya hichi, huyu akufanya hichi. Sasa ndo mademu ambao tunakuwa tunavurugana vichwa. Hao ndo tunaita mademu pasua kichwa.
Kwa upande wako wewe unaona ni heri ukaja kuoa mtu ambaye ni niseme barmaid?
Ah, hiyo yote mipango.
Wewe mwenyewe ukashangaa, kwa nini unasema unaotongoza wote mademu unajua anafanya kazi gani? Kuna mwingine unashangaa unatongoza demu kumbe bamedi. Si unajua? Kwa hiyo vyote vinawezekana kiufupi yani. Unaweza ukashangaa umetongoza demu unaumiza kichwa, kumbe huwezi jua hata na ile kwa fanya kazi anafanya kazi mbili mbili. Ukakuta yeye kwa bamedi. Sema ndo katika kugongana hizi mbili tatu, umerusha nanga hivi na hivi kakuchomorea chuma himo. Sasa utafanyaje? Kama hivyo mfano kama
Na anakuja kuzalia mtoto sasa, nakwambia kwa sababu mimi nilikuta katika kazi fulani, kwa hiyo itabidi nirudi kazini. Utamkubali aache mtoto arudi katika kazi ambayo wewe ulimkuta anafanya kazi?
bwana, siku zote akili ya binadamu anaijua mwenyewe. Unaweza ukamzuia saa akakubali. Lakini pia na simu inachangia, unashangaa mume wangu mimi natoka, aenda kupigwa mzigo safi. Hasa kwa mfano utafanyaje? Utafanyaje? Kwa sababu mchumba umeshamweka ndani, umeshamuelekeza. Nao ni wachache wanawake wanaojiuza, mimi nachoona ni wachache. Lakini kama mtu ushamweka ndani fresh, umeshakubaliana mtoto wangu fresh, mimi nitalea fresh, mambo mengine yataendelea fresh, lakini itakuwa swala gumu sana kurudi.
Kwa upande wako wewe itakuwa ni rahisi sana kwa kuishi na mwanamke wa design hiyo.
Mjomba, mimi sikufichi, sitaki stress man, unajua. Maisha yenyewe madogo haya, maisha yenyewe mafupi. Kwa nini mwanamke unumize kichwa wakati maisha madogo haya? Unajitoa stress kisa mwanamke ambaye unajua kabisa demu mwenyewe akupenda, akufikiria na kuchuna tu anakuchukulia poa. Ile yenyewe inaingiza kwa tabu. Unaingia kazini saa 8, unatoka saa 8. Za nini sasa maisha kama haya? Kuwa single, sometimes ukiwa single unaenda kupiga safi, umeishi yani poa. Hela yako yenyewe inakuwa inatulia, unajua unafanya kitu gani cha maana. Wewe mwenyewe unaweza kuwa na maisha mazuri. Mimi mwenyewe naweza kuwa na maisha mazuri. Kesho na familia yangu mwenyewe iwe safi. Isipitie maisha kama nayopitia mimi mjomba. Wewe mwenyewe unaelewa. Au?
Pengine wewe kama kijana, unajikinga vipi sasa ili kuepuka na masuala ya magonjwa ya zinaa na magonjwa mengine, ili uweze kufanya maisha yako huko mbele yasiyo maisha ambayo ya kuishia nanili mitini?
Mjomba, cha kwanza mwanaume kama mwanaume.